Kapange vitu tuondoke.
Dada, tunasafiri au?
Nipe hiyo simu kwanza.
Sasa dada, tunaenda wapi?
Kachukue begi tuondoke. Panga nguo zako zote, usiache kitu chako hata kimoja. Tunaenda nyumbani.
Ah, sasa dada, nyumbani tunaenda.
Nampigia bajaji, unanichelewesha.
Nyumbani kuna nini sasa dada, unanichanganya?
Uende kufanya jamani.
Nyumbani kuna nini sasa?
Wewe unataka tukae hapa tuendelee kudharauliwa au si ndivyo? Au unataka mpaka wewe siku aje hapa na wewe akutukane akuseme ujisikie vibaya ndo uone nyumbani kuna umuhimu?
Oh, dada.
Au mpaka mtu kitu kikutewewe ndo uamini kwamba hichi kitu au uamini kama hili ni tatizo?
Dada, jana alikuwa amelewa jamani. Kwani usiwezi kuelewa hicho kitu? Shemeji jana amelewa. Kwa hiyo maneno yote aliongea hajamaanisha.
Ah, mtu akilewa pombe na waitu kuna kitu chake anataka akiseme. Saa ingine hawezi kusema akiwa mkavu, kaenda kunywa ili mradi aje kunambia siwezi mimi maisha hayo. Alikuja kwetu akapiga goti akanioa, si ndio manake? Tukaja kuishi wote, tumeshindwana mpaka iwe ndoano tena nishikie kisu ndo nione hapa kuna tatizo. Ah, sio kweli ndugu yangu.
Sasa dada, wewe unakosea. Kama ingekuwa amekushinda angekupa talaka. Umeona? Mtu hajakupa talaka, bado mtu anakupenda huyo dada. Kwani unakuwa hivyo na hasira jamani?
Talaka itanikuta nyumbani kwetu. Hivi wewe mbona unielewi?
Ah, ndoa zipo hivyo bwana. Alafu tunaondokaje Dar es Salaam tena nyumbani jamani? Tutoke hapa vuvu tuvuke maji mpaka Zanzibar jamani kweli?
Basi sawa, mimi ninakuacha hapa hapa, naenda zangu eh.
Dada tunaiacha hapa hapa.
Sawa.
Ah, hapana bwana dada bwana.
Sasa hapana, hiyo vipi?
Mimi nachokuomba dada, subiri arudi, mkae chumbani muongee yaishe.
So nisubiri arudi, nisubiri kwamba wewe bado unaendelea kutaka kuishi hapa. Hivi wewe sasa hivi ungekuwa na sehemu yako na kazi yako ningekuacha, lakini wewe hauna kazi, hauna nini. Wewe si ndio umekuja kwa sababu yangu mimi? Hapa ndo kwangu, lakini hapa tena bwawa lishaingia luba, tuondoke.
Ile dada wewe mbinafsi sana. Wewe mbinafsi dada. Shemeji huyu huyu ambaye unataka kuondoka kwake ndio ananisomesha mimi, ndio kwanza nipo chuo mwaka wa kwanza huu. Eh? Anatakiwa nimalize miaka hiyo mitatu nimalize hiyo chuo. Ananipa nani ada sasa? Nani ananisaidia mimi?
Basi sawa, mi nitakuacha uendelee kusoma, mi naondoka zangu.
Haya, toka hapo. Mama kwa anamtumia hela kila siku, anatumia hela, anasaidia chakula nini? Haya, unaachika wewe, sisi tunasaidika vipi? Mbona tufikiri na sisi dada, unafikiria wewe mwenyewe?
Kwa hiyo mimi niendelee kutukanika, niendelee kudharaulika kwa sababu nyie mnapata misaada. Kweli jamani, si tuna umaskini huo eh? Wewe usiweza kufanya kazi, watu wanabeba hadi zege, ukabebe zege huko endelee na maisha yako.
Jamani mimi nasoma jamani. Eh? Sina soma jamani. Tena ameniambia nikimaliza chuo nitafuta hadi kazi. Kweli dada la kumtoa kwenye neema kama hii jamani? Eh? Dada tufikirie na sisi dada. Haya maisha, hamna ndoa ambayo ina furaha kila siku dada yangu. Ndoa zina changamoto. Usione watu wanafurahia huko wanatembea wana vicheko. Ndoa zina changamoto dada yangu. Hmm? Mbona shemeji wa kawaida tu, changamoto zake za kawaida tu. Hmm? Zile changamoto hiyo ya kukupiga tu ndio naona ndo mbaya, lakini changamoto zingine za kawaida ungevumilia dada yangu.
Basi sawa, nyi maisha yenu yataendelea, mtaendelea kusaidiwa, nitapigwa, nitakufa, nyie mtaendelea kusoma.
Ah ah. Sasa hapo unakosea kusema hivyo.
Sikosei, ni sawa, kwa sababu wewe umechukua advantage ya wewe kupata msaada fulani, si ndio? Na mama anapata msaada fulani, sawa. Mi nitaendelea kuvumilia kwa sababu ndugu zangu mnapata msaada fulani, lakini mwisho wa siku kupigwa kipigo, mwisho wake nini?
Ah ah.
Kifo na ulemavu.
Ah ah.
Sina jino, nitaeka bandia jicho eh? Kakukata mguu, umezaliwa vizuri, kanichukua vizuri,
Mimi sijasema hivyo.
kanioa mnono, anirudishe kwetu kilema. Sio kweli.
Ah, mimi sijasema hivyo.
Utakiwe kufikia hatua ambayo unasubiria tena wewe kifo chako kwenye mikono ya mtu. Hapana, hapana, siwezi. Big no, siwezi. Kama wewe unaendelea kukaa kaa,
Ah, sasa mimi nakaaje hapa wewe ukiondoka mimi nakaaje? Mnakaa kama nani sasa hapa?
sijui sasa. Mi ndo ninayekuelekeza, mi sina nilokuita hapa, ndo ninayekuelekeza tuondoke. Nashangaa unanibadilika, hutaki kuondoka.
Ah, ndio mama nakwambiaje dada?
Unajua kitu gani? Umeng'ang'ana, oh, kalewa kalewa.
Wewe ongea naye mtaelewana tu.
Sina cha kuongea naye, nimemalizana naye ndugu wangu.
Sasa mimi na tena narudije sasa kule Zanzibar?
Naongea kwa utuo na kuelewesha, unielewi.
Eh?
Usitake nitoe sauti nikaipandisha presha yangu, sitaki.
Ah, mimi nasoma chuo huku, natoka huku mpaka Zanzibar, Zanzibar mpaka nitaona panda boti kesho naenda chuo, au nafanya. Mbona dada hutaki kufikiria sisi?
Baki, mbona ndo hizi na mimi hutaki kunisikiliza? Baki.
Ah.
Sikia hapa, naona bando langu mimi lishaniishia. Kanitafutie bajaji niondoke.
Hapo huwezi kuniacha mimi peke yangu hapa. Maana kama kuondoka tunaondoka wote, lakini sasa
Kaniitie hiyo bajaji niondoke.
basi mpigie mama basi kwanza, usifanye maamuzi peke yako, mpigie mama basi.
Alafu
Mwambie kama unataka kuondoka. Mpigie mama kama unataka kuondoka.
atanipokea bandarini.
Wewe mpigie kwanza. Mimi najua mama hawezi kukubali wewe uondoke hapa. Mimi najua hawezi kukubali. Umeona?
Kwa sababu nyinyi mnapata misaada.
Sio msaada, kwa sababu hii ni ndoa dada. Wangapi wanahangaika kutafuta ndoa? Eh? Au mambo ya kawaida dada, mtakaa mtasolve yataisha. Kwani mnataka kung'ang'ania vitu vidogo tu hivi? Mtu karudi jana akalewa, kakupiga, katutukana, ndio tumetukanika, lakini tuvumilie. Eh? Dada, basi naomba ufikirie hilo swala jamani. Tazama.
Sijui kama ni sawa na sijui kipi ni sawa. Tatizo ninalo mimi mwenyewe. Shida kubwa ninaijua mimi mwenyewe. Vyote ni vina umuhimu. Lakini haya maisha, unakaa sehemu ambao unajua hapa napata msaada, lakini ni mateso. Kuna kauli mtu akiziongea anahisi kama wewe, yaani maisha yako hawezi kwenda bila yeye. Hiyo ndo kubwa ambayo mimi inaniumiza. Hiyo ndo kubwa inanifanya mimi nikose amani, nisijisikie mimi, nijione kama ni mtu wa tofauti sana. Nashindwa, yani nashindwa maamuzi ya kuamua. Lakini nashukuru Mungu leo nimepata maamuzi ya kusema labda niondoke ili nipate amani. Yaani wanasema kwamba muombe Mungu akupe uwezo wa kujihudumia wewe mwenyewe. Ndio kauli inaniumiza. Nimeolewa hali ya kuwa yani sijajipanga mimi kimaisha. Kila kitu nimekuta hapa hapa. Kwa hiyo kutukanika ni rahisi sana. Na si kila kitu mimi naweza kuwaambia nyinyi mkanielewa. Sio kila kitu naweza nikawaambia mtamchukia huyu, au mimi sio kila kitu naweza kusema nyumbani, vingine nabaki navyo. Kwa hii hali inanipata baada ya kufumba, yani kukusanya vitu vingi ndani ya kifua changu. Siwezi kumwambia mama, mama ni mzazi. Kuna muda anafikiria mwanangu ana amani ili yeye awe na amani. Kwa maana mimi inaweza kaniuma saizi nikasahau. Mama yangu itamla, itamtafuna miaka yote. Atakuja mkwe wangu, anaongea naye, anacheka na nini, akiondoka akashika tama. Na yeye mwenyewe atakuwa hayuko tayari kunionyesha mimi kama yule anamchukia. Kwa ni ngumu, inaniumiza na ni muhimu kubaki. Lakini nilichokigundua, umaskini ni mbaya. Ni mbaya.
Sawa, nisubiri nakuja.
Sasa unaenda wapi?
Akuje. Tuondoke.
Eh?
Tuondoke.
Kweli?
Eh, tuondoke dada.
Chuo.
Ah, tutajua tu kama Mungu amepanga nitasoma, nitasoma.